Yup, Masauti Kenyan Boy shule, na tupo shuleni hapa hivi katika shule ya mapenzi. Keith Muoki, watu wanasema kwamba kama hauna pesa ndo muda mzuri wa kutafuta mapenzi, na vile vile pia kuna wengine ambao wanatuambia pia, wewe hakika wewe tafuta pesa mwanzo, mapenzi baadaye.
Naam. Kabisa. Ehe. Eh. Ehe. Sasa wacha nikwambie. Naambia dada zetu all the time, wanakuja private coaching pale, wananiambia, "Keith, mimi sipati mtu." Naambia kitu moja. Si eti upati mtu. Angalia inbox ya karibu kila dem. Si uko hapa, inbox yako kuna jamaa anakufukuza lakini umtaki. Lakini yule akutaki ndo unamtaka. Yaani maisha sijui iko vipi. There is no lady today ambaye hana jamaa anamfukuza. Iwe ni dukani hapo nje, iwe ni wapi, lakini umtaki huyo. Unajua unataka nani? Unataka yule ambaye asha make it. And the problem is, the people who have already made it, they can never be loyal. Because saa zile hawakuwa na chochote, hawakutakwa.
Kabisa.
Na a rich man and a beautiful young woman are in the same level.
Wow.
Ukishapita the youthful moment, umeanza kujaza makeup kwa uso ndio angalau ukae namna fulani ambayo unatamani. Jua value inafanya nini?
Inashuka.
Inashuka.
Wow.
Because the highest value woman is a young, innocent and beautiful woman. Si lazima awe na degree, asiwe na chochote. Bora yeye she is young, youthful and innocent. And a high value man is a man who has what it takes. He has the money, he has the brains. That's the high value man. Na angalia kwa society, the high value man goes for the high value woman.
True.
But now, as the years progress, this lady anaendelea, miaka yake ikiendelea kujaa. Na time is the greatest enemy of a woman. And time is the greatest friend of a man.
Wow.
So, majamaa, ukiwa young, you're still low value. Hauna pesa, bado hujafikiria vizuri. Don't feel bad for yourself. Take time, grow, okay? Focus na purpose yako, focus na mambo meusi, focus na ndoa saa hiyo. Ukiona mambo yanalemea, we focus na kitu ya maana. Because one time, hao ambao wanakukataa saa hii, you'll be at the position whereby we utakuwa ni kuchagua kula na uma tu. Kwa sababu gani?
Chukua oh.
At that time you'll be at the highest peak of your value. So don't keep on stressing yourself. Naona watu wanakuja niambia, imagine aliniwacha, sina pesa, kaniambia, kaniambia. Focus with your value.
Jipandishe mwanzo.
Build yourself.
Na nzuri sana Keith. Na chengine hapa, je, ni vizuri kuishika simu ya mpenzi wako?
Naam. Mimi wanasema simu ya mwenzio ni kama kitunguu. Kadri unavyoangalia ndivyo utaishi kulia. Kwa sababu at the end of the day kuna mtu atamwambia hi dear, which hata hujajua uliambiwa dear. Sasa hiyo ukiangalia itakuuma. In this today modern day society where watu wanafanya kwa maofisi, wanafanya kwa departments tofauti, there's always someone chasing after everybody.
Yep. Very true.
Wanaume wanafukuzwa na wanawake fulani, wanawake wanafukuzwa na huyu na huyu. Kitu cha muhimu ni angalia tabia. Lakini simaanishi uwe blind. Ukishaanza kuona dalili za mtu, unakaa naye kwa nyumba saa zote simu inaegemezwa chini, unaangalia unaona anakimbia kuchukulia simu kwa choo, unaona saa zingine simu iko constantly kwa silent. Now those are red flags. Hizo ni direct. Usingoje kuambiwa eti kumeharibika. You can discuss about the same, you can talk to her, and those are clear red flags, or talk to him. But kitu ya muhimu ni usikimbize kitu ambacho hujui. I always tell people that what you don't know can never hurt you. You'll only be hurt by what you know.
Very true.
So if you keep on chasing to know, then you'll be hurt.
Utakipata unachokitafuta.
Kile unakitafuta utakipata. Na hapo ndio shida itaingilia. Na watu wengi wamevunjika mioyo yao kwa sababu ya vitu ambavyo wametafuta.
Kabisa.
So the best thing is increase your value. Kama we ni dada, the value that you have is emotions. Make sure that you give this man as much emotion as possible. Emotion ni nini? Emotion ni vitu kadhaa. Number one, vile uko wewe mwenyewe physically, you must look decent and good and acceptable to your man. Hapendi nywele imesukwa hivi, usisuke. Hapendi hivi, fanya. Yaani kile kitu ambacho anapenda kifanye hicho. Wacha afurahie kukuona, right? La pili, Also vile unazungumza naye. Shida si what you are saying. To a man is about how you are saying it.
Wow.
Unaona? Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye you are saying something very good. Unataka kumwambia vile hujafurahia hii. Lakini when you say wewe unashindianga hivi, wewe unakujanga hawa wanawake wako, it is how you are saying it. That is the reason why hakusikizi.
Wow.
And also the timing of the saying. Ukiongea vitu vikubwa at a time that nyote mmekorogana, it makes no sense.
Kabisa.
So ladies, check on how you speak. Men look at the tone more than the words.
Unamwambia nini?
Yes, and that is the reason why unasikia mwanaume anasema sina peace kwa hii nyumba. Si eti kwa sababu hatuelewani, vile anasema, vile anazungumza na wakati wa kuzungumza hayo maneno.
Anavyokuzungumzisha yani.
Jamaa ametoka baa, amechoka, kichwa kinamuuma, amevurugana na bosi wake nini. Wewe sasa ndo unataka kumwambia kwa nini hajawahi enda kwenu kutoa mahari. Kwa kweli is the wrong timing.
I make sense.
Wrong timing.
Yep, kitu kingine ambacho pia ni muhimu sana ambacho pia lazima utu elaboratie.
Yes. Yes.
Je, ni vizuri kumsamehe mpenzi aliyekuchiti? For example, niko na demu wangu alafu anichiti, nafaa kumsamehe?
Now, wacha nikwambie, it is very hard for a man to forgive when amekuwa cheated on by his woman. But of course, there are situations whereby unaweza samehea. Whereby ukiangalia uone hii situation ya cheating, it is not a pattern. Kwa sababu pattern ni ya kwamba huyu tayari amefanya kwa uzoefu. Uzoefu ni tofauti na kupata situation imehappen.
Yep.
But the problem is this. Wanaume when they cheat, men cheat because of opportunity. Umeenda mahali, ndo huyu, imekuwa one thing leads to the other. Men don't put emotions during cheating. It's just an opportunity.
So
But ladies put emotions.
ngoja kiasi kiasi. So kumaanisha kwamba mwanaume akikuchiti haimaanishi kwamba hakupendi, si ndio?
Hapo ndo shida iko. Yes. In most cases, najua wanawake hawajaelewa hii point. Men mostly is always about opportunity imejitokezea. Demu ndo huyu, situation ndo hii, mambo ndo haya, uko pale, ishafanyika.
Ishafanyika.
And that's the reason why jamaa asubuhi hata akumbuki alikuwa na nani. Lakini dem, women don't just cheat. They have to put in emotions in order to sleep with someone. So that is mostly a decision. Na decision ndo unaona inakuwa ngumu sana kwa mwanaume kuforgive when a woman cheats than a lady forgiving a man when he cheats.
Maanake ni process hii.
Because hii moja ni by will, hii ingine ni imefanyika based on opportunity. So I'm not trying to justify wanaume wa cheat, lakini I'm just giving you dynamics, the reasons why most men cheat.
Yep.
And hivyo ndo kuko.
Alafu nikuulize hapo hapo tu kwa wanawake wawili wawili, je, is it possible mimi kama mwanaume kuwapenda wanawake wawili the same at the same time?
Naam. Yes. Naam. Yes.
Is it possible?
Now, wanaume, they have been built in this way. Men love based on specific reasons. All right? Napenda huu dem kwa sababu ya vile anakaa. Napenda huu dem vile ananisaidia kazi zangu. Napenda huu dem vile ananirespect. Napenda huu dem vile anajua kupika. A man can love 1,000 women equally the same way.
Wow.
But now, let's come to the women. Ladies can never love two men at the same time. Why? Because women love by anchoring emotions. Yaani wanaweka emotions kwa huyu ama yule. Na emotion ni kama glue. When I stick with you, I feel you. But for men, they don't love from emotions, they love from the mind. Men love from decision. Ndio unaona jamaa anaweza kuwa anakuwa treated very badly na mke wake nini, lakini he made a decision.
Yeah.
A lady will never accept this. Why? When emotions imepungua na yeye amepotea. So this is the reason why you find polygamy is easy for men, but it will not be easy for women. A woman cannot love two men.
Oh.
Actually, a husband is a translation from master. The word master is where you get husband. Na Bible inasema aje? You can never have two masters. You will either love one and hate the other.
Masters, yeah.
That's the reason why ukiwa kwa relationship and all of a sudden Demu wako aanze kusema, "Oh, mi sisikii kama tunapendana." There's always another fella who has appeared. When your dog starts barking at you, someone else is feeding it.
Unajua kuna mtu amlisha hapo. Na tukizungumza katika masuala haya, okay.
Yes? Naam.
Ni kwa nini watu ambao wameoana pia wanachiti? Maanake si tumeoana, mbona watu wanachiti katika ndoa sasa?
Watu wana cheat kwa ndoa kwa sababu one, a lot of influence from society nowadays. Society saizi tunaishi society ya mitandaoni.
Yep.
There's a lot of choice. So many choices left, right and center. Unaweza peruse watu kama vitabu, unaona? Na kama unaweza peruse watu, leo uko na huyu, kesho unaweza pata yule. So when you have a lot of choice, then you commit to almost nothing. Number two, expectations za society. Kila dem ama kila jamaa anataka mtu ambaye anakaa namna fulani. Usionekane, mimi niko na jamaa hana gari, hana nini, wengine watanionaje? So when you get a higher opportunity, you want to test and try.
Wow.
Now, the other thing why people are cheating is wanaume nao wakiwa kwa ndoa wanadiscover ya kwamba ndio wanatakwa zaidi na wanawake kuliko wale hawako kwa ndoa. Kwa sababu gani? Women are looking for security, power, someone who can lead, and they understand that huu jamaa ambaye yuko kwa ndoa ndio jamaa ambaye ashajipanga, amejiseti, ako poa.
Wow. Anajua maisha hapo vipi?
So dem anaangalia anaona, kama ameoa huyu lazima awe ni mzuri. And that's why wanapigania yule ambaye ni mzuri. Women are looking for the man who has the highest value.
Wow.
Men are looking for the most exclusive woman. That's the difference.
Wow. Na for example itokee katika mahusiano ama katika ndoa sasa mmoja ameshachiti pale. Ni vizuri mtu kusalia aseme tu, ah, sasa mimi nitaenda wapi na niko na watoto hapa jamani, acha tu nitulie. Hiyo ni kitu kizuri kukifanya kweli?
Well, najua watu ni wengi sana ambao wako kwa ndoa ambazo kuna watoto na mtu amekucheat na haujui utafanya nini. What I usually advise ni ukiumwa na nyoka na ukose kutibu, sumu itapanda polepole.
Kabisa.
Na hii ni kumaanisha ya kwamba lazima mkae chini, mzungumze na muwe na kikao ambacho ni cha wazi. Msipoongea kwa uwazi, sumu ambayo inaendelea kupanda itazidi. Na sumu itapanda vipi? The more you accept disrespect continuously, the more utajipata bro unapiga magoti.
Wow.
Wewe ndo utakuwa una serve pale ukimpigia magoti, tafadhali, tafadhali, tafadhali nikubali, tafadhali nifanyie hivi. Na hii kitu nimeiona sana. Kwa sababu gani? If you don't repair, then you're going to be depressed. And that's why tunaona watu wengi sana hata kwa ndoa, haswa wanaume. Amekaa tu, hana option, anasema mi nimekaa kwa sababu ya watoto, but he's slowly being depressed. And that's why we have a lot of cases za watu ambao wanatendeana unyama kwa ndoa. Umefika mahali umebust, umefika the highest level of sijui nitafanya. And these are some of the things tutakuwa tunaongea Men's Conference 15th August KICC. Na tukizungumza hii, actually nakumbuka nikiongea na Dr. Ofweneke, tukiongea kuhusu hiyo Men's Conference, yeye alikuwa ananiambia pia kwa kipindi chake anapata watu ambao wako very suicidal men, wanaume wengi.
Wanaume ambao kuna fikra za kujiua.
Yes, kwa sababu gani? You are in a corner, you don't know what to do, you are stuck.
Wow.
Unajiambia mazee, nitafanya nini? Na niko na watoto wawili, niko na huyu, niko na huyu, na mke wangu amekataa kunisikiza, na ako na jamaa na namjua na sina kitu naweza nikafanya.
Wow.
Eh? That's why I want you to take tickets by the ziko pale ticketsasa.com. Uweze kununua ticket ya Men's Conference 15th August.
Hiyo nitanunua hiyo.
Nakwambia itakuwa fire.
Hiyo nitanunua hiyo.
Eh?
Maanake unawazungumza ni ya maana sana.
Kabisa.
Lakini vile vile pia tupo katika era ya mishangazi na wamamas.
Naam.
So hii inaleta katika issue yetu nyingine. Je, ni sawa vijana kama sisi ambao tujaoa kuwadate married women, na ni sawa pia kwa wasichana wadogo kama akina Mwanzia hapa hivi kuwadate pia wababas ama watu ambao wameshaoa?
Shida ambayo iko pale kwa kudate wababas ni be rest assured, huyu mtu hakupendi, anapenda only what you bring.
Wow.
Wewe na mtu ambaye analala na doli hakuna tofauti, hakuna hisia, hakuna nini, nyote wawili mko tu, ni biashara, buying and selling.
Biashara.
Inaitwa soft prostitution.
Wow.
Wewe hujasimama pale kwa street, lakini umesimama kwa nyumba, ukatumua pesa hapo hapo, ukamalizwa hapo, ukaenda zako, whether be a man or be a woman. And the problem with that is that Unazidi, ukishaingia ni kama pepo, ikisha kuingia bro, hautoki hapo rahisi, kwa sababu umezoea vya bure, umezoea maisha soft na umezoea maisha ya kuzidi kujikausha when it comes to your emotions. So yule mtu ambaye atakuja kukupenda ukweli itakuwa ngumu. Nitakupa mfano.
Yep.
Mimi naishi Mombasa, Mtwapa, na there are so many ladies ambao wanakuja wananizungumzia, niambia, "Mazee Keith, nilipata jamaa fulani mzungu, ni mzee, ni kweli, lakini mi nikaona atanichenjia maisha, nikadrop yule boyfriend yangu ambayo tulikuwa tunapendana kweli kweli, na mzungu akanichukua, mimi nikaenda zangu Germany, na sahii nakupigia sahii niko huku, niko na gari, nyumba, kila kitu, lakini nasikia I'm totally empty in the spirit.
Nikaenda na mzungu.
Nasikia niko na mali, niko na kila kitu, lakini kijiangalia na wish tu ningekuwa na mtu napenda. Nakula hizo kuku, nakula hizo nini, kila kitu ambayo nataka, lakini nasikia niko empty." Wengine wananipigia wakiwa depressed, wananiambia, "Mi nataka nirudi nyumbani, nikuje tu hata kama nio kwa hiyo platform yako." Niko na platform inaitwa kujuana.com ambapo na connect watu mambo ya dating.
Yep.
Wananiambia, "Na wish nitafutie tu mtu hapo katikati ambaye anaweza nipenda, niwache haya maisha." Then I asked them, kama unataka kuacha huyu mtu, where is the point? Why did you even get in there? And that is the reality today.
Wow. Mazee, hii issue zinatuhusu sana, na kabla tuko na dakika kidogo zimesalia.
Yes.
Sasa kuna issue mbili pia nataka tuzungumzie.
Yes.
Ya kwanza, samahani kwa hilo.
Naam.
Kabla tuangalie masuala mazima ya finances, lazima pia tu advise mambo na finances kidogo, lakini pia kuongea na ex wangu, hiyo inakuwa considered kama nini?
Yes. Naam.
Kama cheating.
Now, kuongea na ex, I would say ina depend mnazungumzia nini. Kama unaongea na ex wako kuhusu mambo ya general tu, najua ni mwanadamu kama wewe, haimaanishi kukosana eti ni kuchukiana. Kama ni mambo ya kawaida, sawa. Lakini kama unaongea na ex in the essence of hisia, kujitoa pale ni ngumu, juu mtu yote ambaye umelala naye mna connect na kitu inaitwa soul ties. Your soul inakuwa tied. What is a soul? Soul ni mind, emotion and will. Yaani akili zenu zinaendana, hisia zenu zinaendana, na kuchagua, mnachagua vitu the same. So you are tied in the soul. So unapata akitaka hii unataka. So there is a way you connect mind and emotion and will. So if both of you continue talking and hanging out together, mtajipata akikutamani unamtamani.
Wow.
Hii ikifanyika inafanyika because scientifically kila jamaa ambaye amelala na dem, huyo dem anabaki na DNA yake.
Wow.
Whoever you have slept with, lazima DNA yake inabaki pale. That's scientific. Unaweza enda uka Google search na ukaangalia. So that means there's a part of you which is in every person you have slept with.
Ben.
Singilie Ben, labda yako innocent.
Kwa hivyo kama so na hiyo inatupeleka katika point yetu ya mwisho, kabla tu advise pia masuala ya finances. Does body count matter?
Now, body count matters in this sense. To a man, body count matters kama anachagua msichana. You see, men are looking for the past of a woman. Kwa sababu the past, why? A man is looking for emotions that the woman can give to him. Vile atajisikia, yani hatasikia vipi akiwa na mwanadada. That's why men go for young women, innocent women, kwa sababu they have not been corrupted by many things. Hawajaona mambo mengi, hawajalala na watu wengi and things like that. So they are still fresh, they can love for real. Anaweza kupatia ile feeling unataka. But women are looking for the future of a man, not the past.
Past of the man.
And that's why a man without a future, without money, without knowing where he's going, hakuna dem ako na shughuli na yeye. It doesn't matter wewe umekuwa wa tabia nzuri, bora huna noti, huna nini, bro. If your future is not good, no lady wants you. So now, does body count matter? To men it matters, because emotions cannot be produced where there has been a lot of activity.
Wow.
Umekatakata roho, unaona, Mwangi pale ako nayo, Ochieng pale ako nayo, nani ako nayo, Abdulaziz ako na pati ingine. Bro, umeachiwa nini? By the time unapokea, wewe ni kushikanisha, ni kama kioo kimevunjika. Itakuwa vipi?
Hata kishikana huwezi jiona vizuri.
Huwezi jiona vizuri.
Na tukimalizia hapa Keith, maana dakika zimebaki mbili peke yake.
Ni vipande.
Girlfriend allowance, boyfriend allowance. Girlfriend allowance tukaanzia hapo. Maanake siku hizi ukimtongoza demu, mwanzo ya kwambia, "Can you afford my girlfriend allowance?"
I always say this, the best allowance you can do is give your mind to a woman. Your mind in what way? Wacha yeye mwenyewe a fall in love with your mind, not necessarily what you carry in terms of money. If she loves your mind, you will be able to control her mind. If you can't control her mind, bro, no matter how much money you give her, the bad boy who can control her mind, whether akona nini ama nini, is the guy who will always be taking advantage of her.
Wow.
Because it's never about what you give her. It's about how much you can control her thinking through emotions, playing with her emotions. Now that is what women want, mysterious man.
Wow. Hapa kuna Keith hapa yuko na umri wa miaka 20.
Yes. Yes.
Huyu Keith ungemwambia nini?
Mi naweza mwambia hivi, bro, focus na life yako kwanza, focus on your purpose, get money, build your life, become the best that you can be able to become, and focus on what is important. And nikimalizia nitakwambia mambo mengi tutazungumza during men's conference. Na nataka uchukue tiketi yako pale ticketsasa.com, na pia vile vile waweza nipata kwa social media yangu Keith Muoki. Tutazungumza mengi, mambo ni mengi.
Thank you so much. Maza hii haishi. Inabidi nikualike tena uje tuchanue, maana tuna simple pale nje. Mwanzo mimi, ai ai ai, mimi na mademu wananikula pesa.
Yes.
Hata sina kuwasema.
Bala.
So itabidi ni subscribe katika shule ya kwako. At least ujinga unitoke ama vipi?
Ehe.
Najua siko peke yangu, tuko wengi sana pale nje.
Kabisa.
Mazee imekuwa ya raha sana. Mimi naitwa Hakika Mapenzi. Thank you so much kwa waliotune kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 11 imeshakaribia. Momo Kalume tayari ashaingia hapa hivi kukuletea muktasari wa wimbi la bahari. Thank you so much. Kesho TBT. Sitanoga sana. Sitanoga jamani. Usiende pale.
Nguvu ya jamii ni afya bora, afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu, karibu nawe.